Taarifa nyingine kubwa ambayo imetoka ya kuhuzunisha ni hii inayomhusu mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Dubai. Watu mbalimbali wameweza kutoa salamu za rambirambi ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye kada mbalimbali za wasanii na watu wengine maarufu wameweza kutoa salamu zao za rambirambi. Lakini Ayo TV pamoja na millardayo.com imefika hadi Machame Nkuu, ambapo hapa ninapozungumza sasa hivi ni nyumbani alikozaliwa marehemu Dr. Reginald Mengi. Kinachoendelea sasa hivi ni shughuli mbalimbali. Kama unavyoona baadhi ya watu mbalimbali wanafika hapa nyumbani kwa sababu ndipo ambapo amezaliwa na hapa ndio nyumbani kwa wazazi wake, wengine wakija kwa ajili ya kutoa salamu za pole, na ikumbuke kwamba wazazi wake tayari wameshatangulia mbele za haki. Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki mbalimbali wanakuja hapa nyumbani kwa ajili ya kuja kutoa pole. Lakini Ayo TV imezungumza pia na baadhi ya watu ambao wamemfahamu kwa ukaribu zaidi Dr. Reginald Mengi ambaye amefariki dunia, kutaka kutueleza jinsi ambavyo wamemfahamu na jinsi ambavyo ameweza kupokea taarifa za kifo chake pamoja na mambo mengine. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com, na tutafuatilia na kukupa update zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea. Japokuwa mpaka sasa hivi bado hatujapata taarifa rasmi kwamba atazikwa wapi na ni lini. Kwa hiyo kama tutaendelea kupata taarifa zaidi kuhusiana na masuala hayo, tutaendelea kukujuza. Mimi naitwa Godfrey Thomas na hii ni Ayo TV na ripoti kutoka Machame Nkuu mkoani Kilimanjaro.
Mimi naitwa Efalini. Aliyoremika ni kakake na mamangu. Embe. Kwa kweli na uchungu sana kwa babu yangu jamani. Embe. Nancy mbali sana. Nilikuwa na mdogo wangu alikuwa anaitwa Nancy kule Tabata kule. Mtoto wangu karemika alikuwa anafanya kazi Muhimbili. Babu katuleta na ndege mpaka huku, tukaja kwenye masi, tukaja kusika mdogo wangu. Kwa hiyo babu kaendelea kunisaidia pia mimi. Mama akaja kuwa mlemavu, kamsaidia mpaka mama akafa akiwa na miaka 100. Mama yangu sasa. Ika sana kwa babu amekufa, hata sijaamini bado. Hapana.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.